We binti, unafanya nini huku chooni? Eh? Nani kakuruhusu kuingia chumbani kwetu?
Hapana baba, nafanya usafi.
Usafi? Usafi gani? Eh? Siku zote ni unafanyaga usafi huko chumbani.
Ndiyo baba, ni mimi huwaga nafanya usafi chumbani siku zote.
Huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani. Sasa okay, ni sawa sasa. Vipi? Mama yako yupo?
Kwa kweli sijui alikoelekea, ila ametoka muda mrefu kidogo.
Okay, nisubiri sasa hapo nje, nataka kujisaidia mara moja. Nisubiri hapo chumbani kwetu. Nikimaliza utakuja kuendelea kufanya usafi, umesikia?
Sawa baba.
Kwa hiyo binti unatandika gadi na kitanda, eh? Kwa hiyo uwaga unafanyaga usafi huko chumbani kila siku.
Ndiyo baba, huwaga nafanya usafi kila siku huku chumbani. Mama huwaga ananiambia nije nifanye. Ke? We mtoto, unafanya nini chumbani na mume wangu sasa hivi? Eh? Wewe. Ma, unanipigia nini jamani? Eh? Mimi nimekukosea nini? Si uliniambia mwenyewe nije nifanye usafi huku chumbani. Si uliniambia mwenyewe nije nifanye usafi huku chumbani. Wewe. He. Yaani natoka mlangoni mume wangu naye anatoka. Ulikuwa unafanya nini huku chumbani? Usafi gani ulikuwa unafanya na mume wangu humu ndani? Eh? He, unijui wewe, nakwambia leo nitakutoa koromeo lako hilo. Sio unaniangalia hapa. Mama, unanionea bure. Mimi sina makosa, nilikuwa nafanya usafi baba akaingia. Anataka kwenda msalani, nikampisha ndo nikaja nikakaa hapa nikamsubiri atoke. Hakuna kingine mama. Wewe nitakukata koromeo lako hilo. Hayo maneno unafikiri ungekuwa ni wewe yangekuingia akilini kweli? Mnajifungia ndani afu unaniambia sijui nini nini. We binti, unijui? Eh? Ulipomwona mume wangu ameingia, kwa nini usingetoka nje? Eh? He, we nishakujua wewe, unadhani unijui. Hebu subiri kwanza nikamfuate huyo. Hivyo mwanaume unanitaka nini? Eh? Yaani umefikia hadi hatua ya kwenda kutoka na house girl. Ehe. Yaani umepita mlangoni umenipisha kama unioni. Kumbe ulikuwa unajua ulichotoka kukifanya. Ehe. Yaani we baba wewe. Baba mtu mzima, una haya wewe. Una nini? Eh?
Nakuheshimu mke wangu, naomba na ujiheshimu. Hayo ni maneno gani ya kuniambia? Nina kazi za kufanya za ofisi hapa. Naomba uondoke kabla sijakupasua sasa hivi kichwa chako hicho kibovu. Kwanza ulikuwa wapi? Eh? Na toka lini unampa msichana wa kazi afanye usafi chumbani kwetu? Unajua mwanamke unajisahau sana, na ukiendelea hivyo utaona mwisho wako.
Unitishi babu. Unitishi hata kidogo. Naomba unipe maelezo yaliyonyooka. Ulikuwa umeenda kufanya nini mle chumbani? Eh? Unaona kabisa binti anafanya usafi. Wewe umeenda kuingia kufanya nini? Eh? Tena isitoshe mkajifungia. Unanifanya mimi mtoto eh? Unanionaje kwani?
We mwanamke, jiangalie, chunga mdomo wako, nitakupiga makofi sasa hivi. Eh? Mwanamke mzima kuto kuzurura kwenye masaluni. Eh? Umeshazeeka, unajiremba kitu gani? Eh, mtu mzima una haya, unashinda kufanya usafi chumbani kwako, alafu unakuja unaniongelesha ujinga ujinga hapa.
Ndo majibu yako hayo. Sasa hivi nakujua wewe mwanaume. Ushaanza kumwangalia yule binti. Sasa kwa taarifa yako, Huyo binti humu ndani hakai. Ataondoka na ataleta binti mwingine. Wewe unanijua, unanisikia nini?
Huyo binti humu ndani aondoke. Nimemleta mimi na hataondoka. Kama ataondoka, ataondoka kwa sababu yangu mimi, sio sababu yako wewe. Mpuzi mmoja.
Na kwenda zangu harusini. Nikirudi nitajua mwafaka huyo binti.
Wewe nenda bwana, nenda kokote unapotaka. Nenda harusini, kesha umo umo, lala umo umo, unitishi, unibabaishi. Na huyo binti atoke hapa.